Na sijakuja leo kwa ajili ya siasa. Leo nimekuja hapa kama mtoto wa nyumba hii. Nimekuja kama mtoto wa nyumba hii na nimekuja leo kwa majonzi. Sijakuja kusherekea, sijakuja tufurahie, kwa sababu hata Biblia inatuambia omboleza na wanao. Hivyo ndio Biblia inatuambia. Na pia Biblia inatuambia ni baraka kuingia kwa nyumba ya majonzi kuliko kuingia kwa nyumba ya raha, si ndio? Na urafiki hujaribiwa hapo, si ndio? Kusimama na mtu wako, si ndio? Nakumbuka nilipokuja hii nyumba nika miezi 5 misita, nilimpata baba yangu alinipatia katika maisha ya ndondi, na ni mzee, tulipata connection haraka sana. Baada ya miezi 2 akagonjeka. So mambo yamefanyika sana, hata mimi mwenyewe sija come to terms na chenye imefanyika, kwa sababu ilikuwa ni miezi 2 amelazwa, tumefanya upasuaji, lakini kitu moja nafurahia, mzee aliniheshimu.
Kweli mzee, kweli.
Aliniheshimu kivipi? Alipolazwa hospitali, nakumbuka ilikuwa ni Jumanne, nikasikia mzigo umeniingia, nije nimuone, na nilikuwa nimewekwa huo mzigo, nisipokuja kumuona pengine sitamuona akiwa hai. Nilijiendesha mpaka hospitali na nikaingia kaa nimemuona, na tukakaa na yeye tukaomba, na hiyo jioni akatuacha. Sasa hiyo ilinipatia hakikisho, alikuwa ananisubiri nimuage alafu tuachane, si ndio?
Ndio mzee.
Sio ni heshima? Sio ni heshima?
Zote.
So for me nasema kwa ile heshima alinipatia, namuombea Mungu ampatie pumziko la milele, si ndio?
Amen.
Na kwa jamii yetu ya ndugu yangu anaitwa Victor. Victor, nimeshukuru sana venye tumeendeza, na pia na ndugu na majirani na marafiki, na washukuru wote, mumetushikilia, mumeshikilia timu Wakili, si ni kweli?
Zote mzee. Zote. Hapo siku zote.
Sisi kama timu Wakili tunasemanga mmoja wetu akiumia wote tumeumia,
Tuongo mzee.
na venye tumeumizwa hapa wote tumeumia.
Tumeumia.
Tumeshukuru sana majirani, marafiki, jamii yenye imekuja ikasimama na sisi.
Kweli mzee.
Huu msiba sio wa jamii peke yake.
Kweli sisi wote.
Huu msiba umekuwa ni wa Wakili na Akili timu yote.
Kweli ni ukweli.
Na mpaka tukimlaza mzee tunamlaza kama timu Wakili, si ndio? Kesho tunaenda pale kama pia timu Wakili, si ni kweli? Kwa sababu tunasema we rise and we fall together, si ndio? Sasa hata kesho tuko pamoja, tutaanguka na tutaamka pamoja, si ndio? Sisi ni kama mwili, kidole kikiumia mwili wote umeumia. Ndugu yetu Victor akiumia hapa, timu yote imeumia. So kesho nitawaomba kwa heshima mjitokeze kwa wingi, si ndio? Tumpe mzee Kawasaki. Hata leo nimeshukuru, nimejua alikuwa anaitwa Christopher ka babangu. Huyu ni babangu. Kesho mjitokeze tumpatie A send off na heshima yenye anastahili, si ndio? Huyu ni legend wa hii Nakuru yote, si ndio? Na wa nchi yetu, si ndio? Kesho tumpatie a send off yenye ni befitting a legend, si ndio? So mi sitaongea mengi leo. Tukimaliza hii, nilisema hata nimesuspend all my campaigns mpaka tumalize hii. Tukimaliza hii turudi wapi? Si ndio? Tutakutana campaigns baada ya nini? So hata leo nilikuwa niwe na mkutano hapa Kivumbini, kuna wenye waliningoja, lakini niliwaambia kwa heshima singefanya mkutano nikiwa na babangu sijamlaza, si ndio? Lacha nilaze babangu alafu tujipange campaigns, si ndio? Ground haishi na ground haitoki, lakini hii shughuli lazima tumalize, si ndio? Mungu awabariki sana. Ndugu yangu Victor, tuko pamoja, si ndio? Kesho tutokee strong. T-shirts ziko, wenye wanataka t-shirts ziko za Wakili Ndumia, si ndio? Si ndio? Kesho tuwakilishe, si ndio? Kesho tuwakili. Asanteni sana.
Tunawasha candle.
Chini. Ona Githanga, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Wewe unafanya nini hapo? Unasema aje? Rudi nyuma. Hakuna kitu kingine. Mam chukua. Mama anakuja. Mama sana kama.
Mama sawa, eh?
Haya, kila mtu amewasha. Wewe washeni mshumaa. Rudi nyuma. Hao watu nyinyi mnakatalia hapo kwa nini? Haya Victor. Haya Victor. Kama familia waweke chini. Haya. Haya tuende. Weka, weka. Na watu wanyamaze kwa heshima ya mzee, mnyamaze. Hapa heshima. Heshima wewe. Nini? Mheshimiwa wakili weka hapo kwanza tuweke. Wakili weka. Haya. Haya, familia ndugu zake kina Buba, Buba weka. Huyu apite. Buba wekeni hawa.
Unazima tena.
Waswahili hujuana kwa vilemba. Tunajuananga kwa vilemba sisi. Ai, huyu pia ni diehard wangu.
Diehard mbaya sana. Tulitumaga siku hiyo. Siku hiyo hapo kwa hall. Uba kwa Western. Lenga. Tulitumaga siku hiyo. Siku hiyo hapo kwa hall. Uba kwa Western. Lenga.
Kesho tuko na nyinyi. Kesho na mwapikie biriani na ni biriani. Eh?
Ati mheshi unadai aje?
Nakuja jioni na tukubaliana kesho sasa sio pilau, biriani. Sawa. Tufuturu huko. Na mkuje na nini? Inaitwa tamarind juice. Tamarind juice.